Siri za historia. Siri za historia.
Uingereza iondoe majeshi yake nchini Misri.
Siri za historia. Siri za historia.
Mkataba huu ulipangwa uwe unafanya kazi ndani ya miaka 20.
Siri za historia. Siri za siri za historia.
Habari na karibu mfuatiliaji wetu mwema wa channel hii ya Kawkab TV. Leo tutaendelea kumtazama Muhammad Naguib katika maisha yake akiwa amepewa nyadhifa au majukumu mbalimbali kwenye utumishi. Alikuwa mmoja wa wanakamati iliyosimamia mpango wa jeshi la Misri Sudani kwa mujibu wa makubaliano ya mwaka 1936. Haya yanajulikana kama ni Egyptian Anglo Treaty ambayo ilifanyika mwaka 1936. Huu ni mkataba ambao falme mbili, Uingereza na Misri, ziliingia na kusaini pamoja chini ya masharti kwamba Uingereza iondoe majeshi yake nchini Misri yote kabisa isipokuwa yale ya lazima kwa ajili ya ulinzi wa mfereji wa Suez, ambapo ilitakiwa yasizidi wanajeshi 10,000 na idadi kidogo ya wasaidizi wake. Lakini sharti lingine ambayo ilikuwa ni Uingereza italipatia jeshi la Misri msaada na mafunzo na kulisaidia ulinzi wakati pale itakapohitajika, hasa inapotokea vita. Mkataba huu ulipangwa uwe unafanya kazi ndani ya miaka 20. Mazungumzo yalifanywa katika kasri la Zafarani nchini Misri na kuwekwa saini tarehe 26 Agosti mwaka 1936 na kuthibitishwa tarehe 22 Disemba mwaka huo huo 1936. Lakini pia yalifanyika haya ya kusaini katika nchi ya Uingereza. Mkataba huu ulisajiliwa kuwa ni miongoni mwa mikataba iliyoingiwa na kuwekwa katika kumbukumbu za League of Nations, chombo cha mataifa wakati huo kabla ya United Nations. Tarehe 6 Januari mwaka 1937, League of Nations iliweza kuweka kumbukumbu ya mkataba huu. Kwa hivyo Muhammad Naguib, kwa mujibu wa mkataba huu, yale yaliyotakiwa katika utekelezaji ilikuwa kipande cha Sudan kiwe na usimamizi na kamati maalumu. Mmoja katika wahusika alikuwa ni huyu Muhammad Naguib. Kwenye tukio la Februari 4 mwaka 1942, Muhammad Naguib alitaka kujiuzulu, lakini mfalme alikataa. Sababu ni kuwa alidai Uingereza inaingilia mambo ya ndani ya nchi ya Misri. Ndio kipindi ambacho mfalme wa Misri alishurutishwa na Uingereza kwamba amuweke Mustafa An-Nahas Basha ambaye alitakiwa kurejeshwa awe ndio waziri mkuu badala ya kumweka waziri mwingine, vinginevyo aachie madaraka. Mwaka 1944 Muhammad Naguib aliteuliwa kuwa mkuu wa jimbo la Sinai. Huyu ni Muhammad Naguib katika vyeo mbalimbali. Sasa tunataka tumuone akiwa katika cheo kikubwa kabisa cha urais wa nchi ya Misri na yale yaliyojiri kati yake na makamanda huru, maafisa huru ilikuwaje? Tutaangalia hayo katika.